Jeshi la polisi mkoani Morogoro limefanikiwa kuwakamata watu wawili wakazi wa wilaya Kilombero mkoani hapa kwa tuhuma za kukutwa na mafuta ya dizeli ya wizi zaidi ya lita 300, mafuta ambayo yanadaiwa kuibwa katika mitambo inayotengeneza barabara ya kiwango cha lami kutoka Kidatu hadi Ifakara. Kamanda wa polisi mkoani Morogoro ACP Alex Mkama amesema kukamatwa kwa watuhumiwa hao ni ushirikiano mzuri baina ya jeshi hilo na wananchi, ambapo amewataka wananchi kuendelea kutoa ushirikiano ili kuibua vitendo vya uhalifu na wahalifu.
Pia katika operesheni zinazoendelea, Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro limefanikiwa kukamata watu wawili ambao ni Edmund Sengerere miaka 32, mkazi wa Ruaha, huyu ni dereva bodaboda, na Yusufu Rashidi miaka 34, naye ni dereva bodaboda. Hao wamekamatwa wakiwa na mafuta aina ya diesel lita zipatazo 380 zikiwa kwenye madumu 19 ambayo yalikuwa yamening'inizwa kwenye pikipiki. Na haya mafuta ni baada ya kuwa wamewekewa mtego, waliziba kutoka kwenye mitambo inayotengeneza barabara inayotoka Ruaha kwenda Ifakara. Kwa hiyo watuhumiwa wamekamatwa wakiwa wanajiandaa kusafirisha mafuta hayo wakiwa na pikipiki namba MC 154 CVV aina ya Haojue na MC 534 DNU aina ya Haojue ambayo na yenyewe pia imekamatwa. Kwa hiyo taratibu za kisheria zinaendelea kukamilishwa ili waweze kufikishwa kwenye mikono ya kisheria hususan mahakama.